Mimi nina shida gani ndugu yangu? Mimi nakula raha tu kwa sababu mimi najua ninachokifanya. Yaani mwisho wa siku mimi najua hizi kelele tu, lakini mwisho wa siku bingwa anajulikana tu.
Bingwa anafahamika.
Bingwa anafahamika.
Yaani bingwa msimu huu anafahamika.
Tu isipokuwa
Na ni nani na ni Yanga, si ndio?
Bingwa Yanga Afrika mzee. Yaani bingwa Mimi naongoza ligi na nakuahidi nitaendelea kuongoza na mpaka namaliza nitaendelea kuongoza.
Mnaongoza ligi.
Kwa sababu gani? Sasa hivi wapinzani wangu wanajaribu kuangalia kumtoa Yanga mchezoni na nafikiri hilo wamelishindwa. Sasa hivi wote ukiwahoji wanakuambia mchezo wa jana Bakari siji na Beka, umeelewa vizuri. Wakati Yanga katika maisha yangu ya mpira niliyoyaona NBC mwaka huu, Yanga hajawahi kupata matokeo magumu kama yale ya jana. Wewe nikikuuliza Gervas,
Samani, ile mechi ya jana ndio Yanga kapata matokeo magumu sana.
Magumu kwa sababu ndio matokeo yake mapya kwenye NBC. Yanga hajawahi kushinda 2-1. Yaani wewe mwandishi wa habari tembea na risiti nakupa. Katika ligi ya NBC Yanga anacheza jana mchezo wa 20. Hajawahi kupata matokeo ya 2-1 kama jana. Iweje ile mechi unaisema nyepesi? Leo mwalimu tunakaa kwenye vyombo vya habari, tunakaa tunamjadili mwalimu wakati nyinyi ndio mnasema mwalimu asiingiliwe, apange vile anavyotaka. Mwalimu anapanga timu yake kuangalia wachezaji wake wapya, maingizo mapya. Yule Masalanga ndo alodaka penalti Aziz Ki. Leo naambua yule sio kipa. Wakati mechi na Tabora walimshangilia. Morris Chuku ndo mchezaji aliyecheza na Tabora, Yanga anakufa. Jana hawamtaki. Gadiel Michael katoka hapa kaenda South Africa kwa ubora, amerudi jana anacheza, wao wanasema hawamtaki. Adebayo waliimba wakapiga kelele wanamtaka wakamkosa. Rashidi Juma kaipeleka Simba robo finali mara ya kwanza, leo hawamtaki. Unataka mwalimu apange timu gani? Mwalimu amepanga ile timu. Yanga imepata matokeo magumu jana. Hivi ninavyokuambia sasa hizi nawahi kuangalia marudio. Ile mechi imekuja imenipa matokeo magumu kama jana, kwa sababu sijawahi kupata matokeo kama yale. Na kama unaona yule wa kwangu, lete wewe timu yako, wewe naye JSM, kwa sababu wewe na yule wewe umepigwa mechi 4 mfululizo, lakini watu hawakwambii wewe JSM, watu hawakwambii wewe tawi. Wewe una kazi ya kuwaita watoto kuwategea. Njoo wewe, mbona wewe ukija unakufa kirahisi tu? Kwa nini watoto unakaona wadautu wanapocheza mechi, wanapoonyesha upinzani, wewe watoto unaona kama hawajapambana? Karudie katika mechi ambazo walizocheza Yanga. Wao Simba ndio kila siku watakupiga kelele. Mbona Yanga mechi anazocheza Dar es Salaam anapata kama matokeo rahisi tu? Ah, matokeo ya jana rahisi yale.
Ngoja ni ishikilie hapo hapo.